Mistari meupe inayobakia nyuma ya ndege ni nini? Wengi wetu tulishawahi kuona ndege ikiwa juu angani inaachia mistari miwili meupe nyuma. Sasa ni kitu gani? Ni kemikali? Ni mafuta? Au ni kitu gani? Wengi wanadhani kwenye hilo kwamba inawezekana kuwa kuna kitu kinamwagwa ndege ikifika juu. Wengine wanasema kuwa ni kemikali, wengine wanasema, ziko dhana nyingi kwenye hili. Ngoja turudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Wakati wa kipindi cha baridi, baridi kali, unapovuta pumzi alafu ukatoa pumzi nje, unaona kama ukungu wa moshi hivi. Ule si moshi. Kinachotokea, mwili wako unatoa joto au unatoa mvuke wa joto kali, na hali ya hewa ya nje ni ya baridi. Kwa hiyo unapovuta pumzi nje kipindi cha baridi, unakuta mvuke unatoka. Ni kwa sababu mwili wako unatoa vuke la joto na hali ya hewa nje ni ya baridi, lile vuke kama linaganda kwenye hewa. Na ndiyo mfano huu huu kinachotokea kwenye ndege. Injini za ndege zinachoma mafuta na kutoa joto kali sana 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 sana, na kutoka ardhini kwenda juu kuanzia kilomita 10 kuna baridi ya hali ya juu, baridi ya hali ya juu. Kwa hiyo ndege inakopita kwenye area zile, kwenye eneo lile la baridi, hali ya hewa ya baridi iliyoko juu inasababisha mvuke kutoka kwenye injini ya ndege kuganda kwa haraka na kufanya kama mistari. Kila inapotembea unakuta inaacha mistari miwili meupe. Mistari unaoiona meupe inayotokea nyuma ya ndege si mafuta wala sio kemikali yoyote inayomwagwa kutoka kwenye ndege. Ni joto kali linalotoka kwenye injini ya ndege linakutana na hali ya hewa ya baridi na linatengeneza ile mistari. Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali lolote njoo sehemu ya comment.